Ni wakati wa Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, na moja kwa moja basi niruhusu niweze kujuza haya. Yasemekana kwamba katika hizi pitapita za kwangu hii leo, niruhusu nianzie eneo la Kimbo. Kimbo iko hapa Ruiru, ambapo basi yasemekana kwamba mwanadada mmoja wa hapa alidinda kuandamana na mmewe kwenda ushago baada ya mzee kuuza gari lake. Yaani mzee alifika mahali, unajua wakati alipoteza kazi nini, ili kufanya ends meet, hiyo gari pia inahitaji service na nini. Kwa hivyo akaona akaambia mke wake acha tuuze hili gari, maana ni gari la gharama ya juu kidogo, tujipange tununue gari la liko cheaper. Kwa hivyo mke wake akamwambia, he, atwende ushago. Mimi siendi ushago na basi. Fanya hivi, hii Christmas wewe enda peke yako, mimi siendi na basi mpaka vile utanunua gari. Yaani mume wako asipokuwa na gari huwezi enda ushago kwenu. Kwao I mean. Na kwenu unaweza enda? Ai. Okay. Na tao wanaenda. Sasa napanda matatu kwenda tao. Ai. Okay. Sema mwanadada ni gharama. Okay, semi kitu. Aya, yalifanyika kule. Sasa ungekuwa mwanaume ungedu ununue gari ama wachana naye akaange tu Nairobi, akaange kule Kimbo. Acha niachie pale. Naam, nikavuka milima bonde mpaka eneo la Kabati Kitui. Kabati Kitui kuna jamaa mmoja aliyekuwa na hamu ya kumtembeza mchumba wake. Alitemwa mara moja aliposhindwa kuonyesha ubingwa wake wa uendeshaji wa pikipiki. Akamwambia, mshamba wewe, mshamba sana wewe, unaniringia, unaringia wenzako kwamba wewe ni dume langu na unashindwa kuendesha pikipiki. Yaani kwa sababu mume wako hajui kuendesha pikipiki ama mchumba wako unamtema. Huyo si dada alikuwa anatafuta tu excuse ya kumwacha ama? Yaani wameenda pale alafu anataka kumtembeza, kumbe hajui kuendesha pikipiki. Kwa hivyo akasema, kama ni hivyo acha ikae. Huyu ni mtu alikuwa anatafuta excuse ya kumwacha. Anyway, ya wawili achana nayo, maana kesho utawapata pamoja tena. Nimeacha. Ni kule Kitui Kabati. Nikatoka kule nikasema nikavuka mpaka Sogoo kule Narok. Ambapo si kule Narok mzee mmoja, buda mmoja wa eneo hili alitengana na rafiki yake wa muda mrefu baada ya mwenzake kukataa binti yake kuolewa na mwanawe. Habari za taarifu kuwa wazee hao wamekuwa marafiki wa chanda na pete hadi juzi kitumbua kilipoingia mchanga. Yaani muda nyinyi wazee marafiki, alafu mtoto wako anataka kuoa mtoto wangu ama mtoto wangu anataka kuoa mtoto wako, alafu unakataa. Unakataa kwa nini? Sababu zako ni zipi? Kwa hivyo jamaa akaona, oh, hii urafiki ni wa kujifanya. Okay. Si hata watoto wetu, na si kwamba hao ndio waliunganisha, hao wenyewe walipatana. Labda wazee wanapokutana wanatembea na vijana wao, kwa hivyo wanaonana. Anyway, semi kitu angalikuwa ni ongedu. Aya, nimalizie katika eneo la Kaviani kule Machakos. Kaviani kule Machakos, ambapo si dem mmoja wa hapa alimhepa mmewe alipokosa kuandaliwa sherehe ya Krismasi na kukaribisha mwaka mpya alivyokuwa amezoea. Na kulingana na habari ni kwamba jamaa alikuwa na mazoea ya kuandaa sherehe kubwa msimu huu akialika marafiki wakaribishe mwaka pamoja. Hata hivyo, wakati huo alikosa hela kwa sababu ya ugumu wa maisha. Kwa hivyo, huyu mke angeelewa tu mume wake angalau. Hata kila mmoja analia anasema nyakati sasa si kawaida, na hata mume wake labda ndio kwamba si kwamba hana pesa, lakini anasema kwa sababu pesa ziko vile huwa, wacha angalau nisitumie ovyo ovyo kiolela holela. Kwa hiyo basi kwa kutotumia kiolela holela, mke ametoka ameishia kwao. Ai, msimu wa Krismasi wengi wamepoteza ndoa zao, wake na waume wameachana. Kisa na maana masherehe sherehe za Krismasi. Really? Do you know the reason for the season? Ama ni okay. Kukula tu na kunywa ndio twajua? Hapana. Anyway, ndio pita pita za kwangu. Ukitembea kwingi basi ndio utajua mengi. Ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Ndio pita pita za kwangu, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.